Karibu.
Asante. Nimekubali ombi lako.
Unasema?
Nimekubali ombi lako.
Kweli?
Kweli. Kafunge mlango.
Sijafunga mlango. Okay, sawa. Tayari nishafunga nje.
Siwezi kufanya bila kutumia kinga.
Bila kutumia kinga. Kwa hiyo
Kanunue.
okay, sawa. Sasa
Uli, salama.
ulizia ndio.
Ni sigara. Nini? Nini sasa mbona sikuelewi? Eh? Nini? Nyanya.
Hamna.
Nini sasa? Mayai. Eh? Wewe utakuwa unataka sigara wewe. Sigara eh?
Hamna, sio sigara.
Nini sasa? Eh?
Kondom.
Ah, kondomu. Sasa mbona unashindwa kuongea kondomu? Zipo, leta hela.
Nipatie.
Moja.
Hi?
Vipi una hela?
Subiri kwanza. Sasa baby, kinga nimekosa, sijui tunafanyaje. Umesikia kinga nimekosa. Baraka. Rahma. Wewe. Kinga nimekosa baby. Wewe. Wewe. Rahma, wewe. Rahma. Wewe. Wewe. Ha. Rahma. Ha. Sio mimi. Sio mimi.
Sio wewe kivipi? Hebu subiri, ona.
Brother, niache.
Una matatizo, ona sasa, una matatizo gani?
Sina tatizo.
Hapana, unaonekana una matatizo.
Bro, sina tatizo, niache.
Sasa kwa nini mbona umejinamia hapa afu unaonekana una huzuni? Tatizo nini?
Sielewi. Yaani
Elewi.
sio mimi. Naomba
Ona. Mimi sio mtu mbaya kwako. Mimi naokota makopo tu, unaona. Sasa nimepita hapa, naona umejinamia, tatizo nini?
hebu mimi sijui, yani mmoja nimemkuta tu katika lile.
Wewe umemkuta nani?
Oh brother, unijui sikujui, naomba niache. Ondoka bwana.
Sawa, lakini mimi naweza nikawa ni msaada kwako.
Nenda, sihitaji msaada kutoka kwako.
Unaonekana una matatizo.
Oh, tembea bro, vipi?
Ni mara ya pili sasa nakukuta upo katika hali hii. Sikia nikwambie, mimi sio mbaya kama unavyofikiria wewe. Sina ubaya wowote ule. Na ni vyema ukanieleza matatizo yako ni nini?
Nimekwambia sina tatizo.
Tena we, mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Huenda matatizo uliokuwa nayo wewe ni madogo sana kuliko hata mimi. Mimi unaponiona hapa naokota makopo haya, nashinda tu kwenye msitu, unaona. Lakini mimi mwenyewe nina mambo mengi ambayo nimepitia. Mimi sio kuishi maisha haya kama unavyoona wewe. Mimi niliajiriwa katika taasisi fulani vya kiserikali. Na kiukweli kabisa naweza nikasema kwamba mshahara ulikuwa mzuri, nilikuwa na familia yangu nzuri, lakini ilitokea mistake ndogo tu ambayo ikasababisha mimi niishi katika maisha haya mdogo wangu. Pale kazini kulipotea shilingi milioni 50. Na watu wengi sana wakaamini mimi ndo nimekula mchongo ule. Yaani ile njama wakaamini mimi ndo nimeshiriki. Lakini kiukweli mimi sikuwahi kushiriki hata kidogo. Basi tulipelekeshana mahakamani, Mungu si asmani. Hatimaye nilitoka, lakini kutoka kama unavyojua serikalini ukionekana wewe ni mwizi, hauruhusiwi tena kuendelea na kazi. Kazi ndio inakuwa imeishia hapo. Mke wangu alinikimbia, watoto wangu sijui walipo mpaka sasa. Yaani mpaka sasa mimi naishi maisha ya kutangatanga, sio kwamba napenda mdogo wangu. Kwa hiyo unapokuona upo katika hali inaniuma sana. Inaniuma. Na nakuomba kama una matatizo twende basi tukaishi mimi na wewe. Kama uko tayari twende tukaishi nyumbani kwetu.
Ndio kwa mimi vipi?
Niamini. Usio na mashaka kabisa kuhusu mimi.
Sasa sikia. Na sharti hili, sihitaji mtu yoyote afahamu kama mimi naishi kwako.
Okay. Ni vizuri. Nimefurahi kusikia hivyo. Sasa kama utojali tunaweza tukaenda hata saa hizi.